Raya zijui.
Wasapre ndio walikuwa wa kwanza kushinda marathon Kenya.
Mm.
Wakeihori.
Kuihoria.
Wakeihori ameihoria mbaya.
Kujijaza.
Hiyo ni when?
Eh?
Ni kitambo sana.
Kitambo anakuwaga kababi mpaka akona Lions ameshuka kiraya.
Oh. Eh.
Hatakagia confuse na mkale. Na always akiojiwa lazima atoe hiyo fact.
Eh. Eh.
Nilikuwa wa kwanza shida marathon.
Eh.
Naona siku hizi mnaongea ongea Kipchoge. Kipchoge ni nani?
Eh.
Kipchoge ni nani? Wagame.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
And of course bado tunakukumbusha Rapcha the Scientist, Raw and Uncut 4.
Uncut. Mhm.
Yeah.
Tarehe 21 mwezi wa 12.
December tunakula
Yeah.
Pale panaitwa Nairobi Cinema.
Krismasi. Panaitwa Nairobi Cinema.
Nairobi Cinema.
Nairobi Cinema pale.
Yeah.
Kuja pale umuone mle.
Tupiga sinema pale pale.
Kuja pale umuone mchekeshaji.
Mule. Muone umule.
Mle.
Mle.
Akiwemo mle ndani ya Kenya, ya Nairobi Cinema.
Mle mle.
Yeah.
Mle mle.
Rapture itakuwa na +1.
Ah, zi. Bado sijakuwa lucky.
It's that bad, eh?
Sijakuwa lucky mtu wangu, unajua unaweza uliza zako siku hizi dating imekuwa hizi raia unajua zimezei.
Imekuwa ni, yeah. Lazima
Siku hizi mambo imekuwa ni
We, lakini Raptor mbona unasema aniulize mimi?
ngumu. Si because we sasa unajua una bibi, unajua.
Nani mimi?
Wa uko na bibi?
We.
Utachapwa.
Oh. Wacha niongee basi pangu.
Fagia, acha nikwambie.
Wacha niongee pangu basi.
Acha nikwambie vile usema. Fagia kwako ndugu, fagia kwako. Fagia kwako.
Fagia kwako. Ay. Siku hizi imekuwa ngumu brother. Niulize nikwambie.
Mm.
Niko na app zaidi ya 100 kwa simu. 100 applications mtu wangu.
Na zote zimejaa ma upset.
Sina space yo. Zote ni ma inbox.
Eh.
Where do you live? Kawangware. Ah, thank you. Ananitoka mbaya yo. Siku hizi mademo wameweka standard fulani. Unajua kuna hii yenye wanajiita allergic to brokenness.
Mm.
Yeah.
Ile ukitaja tu story za matatu na si cab.
Mm. Mm.
Hiyo message ndio yako ya mwisho mtu wangu. Siku
Ati ngoja nikupigie niko kwa mat. Huwezi sema hivyo. Unasema I'm headed to town. Uongei the vessel.
Utumii vessel.
Utaji the vessel. Eish.
Nishaomba mpaka gari. Wewe unasema nini?
Mm. Eh.
Nishaomba gari mtu wangu. Nishaomba best yangu ndae. Kajitolea nikaweka mafuta.
Mm.
Lakini bado mrembo akajua ni ya kuomba. Yaani mademu huwezi wa enjoy. Alijua tu hii si ya hela ya.
Eh. Mm.
Kama umetoka kwa gari na unanuka jasho. Like, did you walk the car? Umeisukuma. Like, hata kuna kuanga na ile sihaj.
Eh.
Kuna ile kasihaj. Like, kuna msee akaingia hapa
Yeah.
Mm.
na juu ya koloni yake hata chachishi seti ame overdo, akiingia tu ana change to atmosphere.
Mm. Mm.
Yeah, unajua tu huyo.
Mm.
So jamii ni rahisi akae.
Sasa ulidondoka kwa gari alafu ukampatia ma 3 vibes.
Alafu ile raha yenye ilikuwa imenipatia ndae.
Eh.
Inapiga piga simu jo na shida. Ni kama ndaenda na gari. Ni aje umefika? Oh. Ai, sasa raha alinivutia waya mpaka nikakuwa uncomfortable. Ilikuwa mpaka na ile, unajua ile GPRS.
Eh.
Na naangalilia kwa simu.
Haufai kwenda places zingine.
Mi nishaomba njumu jo.
Mwanaume akuomba gari please jo.
Eh.
Just know kuna kitu ya dharura.
Mm. Kuna
Mi nishaomba njumu.
Eh.
Nishaomba njumu jo. Kwa nenda tao jo, ku hang out jo. Unajua date zetu zilikuwa niambie ukitoka classes.
Mm.
Hiyo time hata tukuwa kole.
Eh.
Tulikuwa tumeingia kole. So tulikuwa nasumbua wenye wanatoka classes. Ati class zako ni za after. Niambie ukitoka. So saa 8:30 ndio mimi in our vessels. Tao.
Mm.
Nafika around almost 3 something.
Mm.
So nangoja 4. Aje uko Alliance. So date ni unamtembeza hadi railways.
Oh, kutoka Alliance.
Alafu naambia goodbye.
Unamwave.
Ai, hiyo ni kazi ya kujaza maji kwa gunia mzangu.
Naambia. So ulikuwa unasimama wapi naona kaene?
Na si mnaingia Uhuru Park. Kwani wewe Uhuru Park?
Uhuru Park, eh.
Ah, Uhuru Park, Uhuru Park sasa hiyo time saa time yetu Uhuru Park ilikuwa ni kuchoma.
Air Burgers. Oh.
Uhuru Park ilikuwa ni mambochi.
Oh.
Ai.
Central Park.
Hujaenda kwa hiyo boat?
Central Park sasa tulikam kugundua Central Park baadaye. Baadaye. So Central Park sasa tulikuwa naitumia kama place ya kukata maji. Kuna sona tutambua hiyo.
Oh. Mi Uhuru Park niko na CV.
Na kuna time tulitan, kuna time tulitan kama nini?
Eh.
Tubungu twa nini? Twa Western.
Eh.
Tunaitwa?
Ai. Muliro.
Muliro.
Ai, wacheni mchezo.
Ushata Central Park Muliro?
Kwa forest huko ndani.
Ah, Central Park.
Eh.
Unasema City Park ama?
Central Park.
Central Park iko hapa opposite Uhuru Park.
Central Park. Kuna part huku hizi side zenye zinakaribia nini?
Serena. Serena.
Serena. Kuna
Kabush
kabush kadogo tu.
Ah, huko hivyo kuna kanjo, huko hakuna kitu unaweza do mzee.
kadogo tu hapo. Kuna hiyo hapo hiyo kuna eh?
Ai.
Huko hakuna kitu, huko kuna kanjo.
Kanjo tulikuwa na kanja mbao mbao chwani, cause pia hata tulikuwa na choma.
Oh, makanjo wangana za ovyo.
So ilikuwa ni base fiti by the way, ilikuwa ni base fiti.
Eh. Na mbona sikuwaona juu kwa dirisha yangu ningeweza kuwaona.
Ah, aungejua chenye tunadu. Aungejua. Sisi tulikuwa tuna pack and chill hapo.
Ai, ai, ai. Yaani wacha niulize, kwani huko amkuwa mnalipa nini boat? Because si tulikuwa tunalipa boat kutoka kanjo. Unajua kwa boat ukikisdem huwezi bambwa.
Azi, nakwambia nini? Nakwambia Uhuru Park haikuwa vibe.
Ilikuwa ni ya Mambochi.
Siku hizi anasema vibe.
Vibe, eh.
Haikuwa vibe.
Unajua kuna time, wacha niongelele Uhuru Park because mimi naenda madate huko kibao.
Mm.
Kulikuwa na boat za kwanza. Sasa kuna zingine.
Mm.
Za kwanza zilikuwa ni mwiko. Za kwanza zilikuwa ni mwiko mtu wangu na kapele, lakini zilikuwa za plastic.
Zile za mwiko. Yeah. Yeah.
So zilikuwa zimetoboka down and then
Wamezichomelea.
wamecho. Kuna time tushachukua moja jo.
Oh.
Niko katikati naona waba inazi. Na unajua nilikuwa nime time nifike pale katikati kabisa.
Eh.
Alafu sasa ni chill niache kunini mwiko sasa nishike.
Eh.
Oh, zile za kibob, eh? Rock my boat. Eh?
Mtu wangu jo.
Don't you rock?
Ilianza kuingiza waba jo.
Yeah.
Mm.
Ilibidi mpaka mrembo achangamke jo. Nilienda jo ki Ragnar Lothbrok.
Yeah.
Hizo za kwanza zilikuwa zinachoma jo, wakazichange.
Death isha change. Ulikuwa unaipeshana sana time of death. Uko like, this is not the
Juu unajua ilikuwa inaingiza maji pale, unajua ilikuwa refu hivi kiasi.
Eh.
So ni kama mmenini mmeacha space.
Mm.
So pale mbele kaanza kuingiza waba kidogo kidogo tu. Sasa nikaanza kuona imeanza kuinama kiraya. Kidogo.
Kidogo.
Imeanza kuinama kidogo ni kama inaweza. Inaweza choma. Tulikanyaga mzee.
Ati Ragnarok.
Yeah.
Oh shit. Oh, if you got that reference, you are a superstar.
Tulienda ki Vikings mtu wangu.
If you didn't, I'm sorry.
Ai, ai, ai.
Jo, like,
Manzee, Uhuru Park.
Mm.
Uhuru Park them days, umesema ukweli ilikuwa inachoma mzee.
niko inachoma jo.
Hizo bot za nini?
'Cause sisi tulikuwa na
Unajua hiyo mwiko hiyo?
Mm.
Hiyo nini? Saa zingine ulikuwa unapata, si unajua vile inakuwaga ni kama hii nini?
Yeah.
Iko hivi and then hii ni mbao. So ulikuwa unapata saa zingine imevunjika hii nini.
Yeah.
Oh.
So ni ka half. So unapiga na haipigi haipigi.
Yeah. Oh, I paddle.
Si ndio haipaddle vile inafaa.
So haisongeshi. So mna move na ka pace. Juu pale unajua you don't need to nini, si mnaenda tu pole pole. Si kayaking.
Ay, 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 oh my God.
And then tukibonga about the rocks we bought,
Mm. The boats we rock.
the boats we rocked, yes. Nakumbusha sahi kuna tide. Ile boat tuko ya kisiasa at this time.
Mm.
Iko na hizo shimo unasema rapture.
Is it, yeah.
Oh, ni kunoma?
Yeah, ni kunoma. Hey, by the time tunashoot on it was on Thursday.
Mm.
Catholic priest walitokea wakakashifu gava. Akasema imejaa full of lies. We do not recognize. Inadanganya watu sijui nini. It was a very bold move.
Mm.
Mi nili welcome cause actually kama kuna watu wa sanitize our nini, our politicians nakuanga ni church.
Waga ni watu wa church.
Yeah.
Mm.
Timpigieni makofi, unajua kiongozi, oh, sijui nini.
Mm. Mm. Kiongozi kiongozi
Mchaguliwa na Mungu.
Leaders come from God.
tena, tumemwombea, tumemwagia mafuta wanakuwa na
Mm. Mm.
Yeah. Kuna time ya Murima kulikuwa na udem anaitwa Prophetess Teresia Wairimu.
Mm.
mm.
Yeye ndio alisema do not, mimi najuanga leader, nini government zinatokanga kwa Mungu,
Mm.
Mm.
but this one nah. This one nah. Sijui aliinusaje.
Eh,
I don't know. Unajua kuna vile naonanga Mofa akileta electronics,
eh,
Yeah.
eh.
kifanya unboxing, unajua the first thing ni kuismell.
And that new shit.
Yeah, nakumbuka ukipewa
New shit smell.
Ah, yeah.
sijui kama Rapture nini chueni ilikuwa na new books.
Mm.
Mm.
I don't know kama you go to
Smell the new books.
Zi, zi, zi.
yeah.
Zi, zi, sio tulikuwa tunapewa.
Madaftari mzee.
Si,
So
Mm.
tulikuwa tunakabai tu kiraya.
yeah, sijui kama ilikuwa used books ama ni zile mlikuwa mnatumia books zimeandikwa majina za Wahindi.
Tulikuwa tunabai tu kwa shop. Mm. Mm. Unasema textbook kama exercise?
Both. Inaweza kuwa hata maybe exercise book zilikuwa.
Oh, ah. Textbook nayo ilikuwa inatoka war. Sisi tu hiyo story hapa.
Mm.
Tulikuwa tunaenda kubuy pale Isich. Ulikuwa pale Isich.
Mm.
Walikuwa na vitabu mzee mzee. Kuna siku hizi hawako, but kuna wasee wengi walikuwa hapo garage.
Yeah.
Mm.
So ulikuwa unaenda una get iko na jina.
Mm.
Iko baka na stamp.
Mm.
Imeandikwa Eastleigh High School. Naona huko Maina Wanjigi. And then imeandikwa jina ya hiyo raya.
Yeah.
So unapata hiyo raya ilitoka Eastleigh High School ikakuja Maina Wanjigi na uju nakwambia mzee, hii book umetoa wapi?
Yeah.
Unaambia hii book John nimebuy pale garage ni nini?
Mabuy bookshop.
Walikuwa wanabuy manzee, walikuwa wanatuuzia, zilikuwa zinaleta war.
Yeah.
Walikuwa wanapata msee anakuambia hii book ni yangu jo.
Mm.
Ama hata labda msee anaiba, anauzia hizo raya and then wewe unaenda unabuy.
Mm.
Unajua sana sana sisi tulikuwa tunabuy.
Mm.
Ni mother alikuwa anabuy.
Oh.
Ulikuwa unaenda na list. So
Kwanza akiona iko na muhuri nini wa Starehe Boys.
Yeah. Bas.
Hii hata kama haina cover.
Sasa historia yangu na mavitabu hizo ndio nilinusa mtu wangu.
Mm.
Okay.
Mm.
Mm.
So hii gava imeingia into bad books za clergy.
Mm.
Mm.
Sijui mnaonaje?
I mean, like at some point, maybe tunaweza kuwapatia a pass. Tuseme kweli, saa zingine unaweza fikiri kitu ni mzuri, alafu baadaye kuwe mbaya.
Yeah.
But mi naona ni vile wameona hizi vitu zinafanywa na hii gava zinaenda kuwa touch. So they knew all along like hii gava ilikuwa on some bullshit, but it wasn't touching what was theirs. But now that they are touching what is theirs, unataka kupoint out gava ni mbaya. But ulikuwa unajua all along, na wewe ndio ulikuwa unawasanitize
Mm.
Yeah.
kutudanganya sisi. So right now we are agreeing with you because we are on the same team, but we know your bullshit as well.
Yeah.
Au I mean.
Ami siwaamini, fuck off.
Mimi naona we are back into the old days.
Yeah.
Yeah. Mm.
Yeah. Unajua mimi I grew up in a household yenye you guy ukitaja jina Moi, you guy.
Mm. Mm.
Kama hutaki favors, taja Moi.
Mm. Mm.
Nyinyi mlikuwa mnasema kwa mlangoni, eh?
Mm.
Mazee huyu msee.
Sisi I think sasa mimi sasa nikijijua sana
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
ilikuwa ni late 90s, eh?
Mm.
Kwa sasa mid 90s nilikuwa mtoi bado, but sasa late 90s naanza kushikanisha.
Mm.
Nakumbuka hizi nini, hizi elections za 1997.
Mm.
Nakumbuka Ngilu alikuwa anavai na 6 o'clock.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kulikuwa na wind of change jo.
Masaa.
Yeah, sasa kwetu tulikuwa na kaposta.
Masaa.
Mm.
Mm.
Inafika 6 natazama tu hiyo posta.
Eh.
Jo,
Masani ya Ngilu.
Masaa.
masani ya Ngilu jo. Kuna time nilikachonga around the edges.
Mm.
Buda alikuwa his presidential candidate 1997 was nani, Kaloki.
Mm.
Mm.
Kaloki Ngilu.
Mm.
So kulikuwa na kale kastika ameka kwa cardboard.
Mm.
Mm.
Kafati. Unajua ile walikuwa wanafungia
Mm. Kafati, yeah.
Mm.
vikombe na TV.
Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Nikaanza kukachonga chonga hivi round, nikimake tu patterns tu juu nikastika.
Eh. Mm.
Yeah.
Eh.
Hata kama kacheki jo.
Eh. Mm.
Wey!
Mm.
Who did this?
Mm.
Kasema like sijai sahau.
Mm.
Ati nani amefanya hivi?
Mm.
Of course, mimi anything bad.
Mm.
Mm.
Like you are distracting us.
Tunataka kutoa kwa tyrant. What are you doing to my candidate?
Ay, ay, ay.
Yeah.
Yeah, juu nakumbuka sasa those days like kutaja Moi around sasa area zetu ilikuwa tu kwanza kuwatch news. Kuwatch news that like the first 15 minutes na battery at US battery. Hiyo ilikuwa ni wojo.
Kuona because you the first
Ilikuwa ni wo. Ilikuwa unauliza nikemura kila tunaona news, tunaona Moi. Ilikuwa inaanza Rais Daniel Toroitich.
Arap Moi mtukufu.
Like simulia msiko mna watch Moi. But so sahi na feel
Ay, ay, ay.
We're going back there.
like we are going back there.
Yeah.
Yeah, so the people that were walikuwa nini on that time ya Moi, ulikuwa akina Njoya,
Yeah. Walikuwa the five. Kuna raia kaa tano tu zilikuwa zinasumbua Moi. Kulikuwa na of course kulikuwa na Njoya. Njoya ni mwenye alikuwa PCA.
Reverend.
Kulikuwa na
Reverend Njoya.
Yeah.
wenye nakumbuka sasa mimi my time. Kulikuwa na nani huyu mwingine? Kulikuwa na Martin Shikuku jo.
Martin Shikuku.
Martin kifika June 30th. Sijui alikuwa na Bible tai wapi. Na ile nili, ile megaphone, ile gikero,
Oh, hiyo ni
Bas.
ile ya kushout jo. Yeah.
30th June nini kwa na hapa? It's around budget.
No, na nasema like sasa unajua ilikuwa imebakisha one week jo, saba saba iingie.
Saba.
Na feel sasa like we are nani anaturudisha.
Anaturudisha huko.
Yeah.
Yeah, by the way.
Yeah. Yeah, because already kutaanza kuona uto tu character. Of course Boni ni mmoja wao.
Yeah.
Na nani mwingine sasa?
Si ama bishop sasa.
Kwa watu wa church sasa.
Sahi, yeah.
Mabishop wa church.
So imebakisha wao waende kwa street jo.
So turudi.
Nani sali kuna time nini?
Imebakisha tu waende kwa street. Njoya.
Kuna time Njoya ameokotwa tao.
Njoya aliokotwa.
Ameokotwa jo, alipiga nduru.
Aliokotwa.
Ui, yeah, alipewa jo. But hizo naweza sema organized churches zinakwanga na kamsimamo kiasi. Ukiangalia kama All Saints inakuwaga dini gani?
All Saints ni Anglican.
Ukiangalia Anglican, Catholic, hizi church bigi zinakwanga. Lakini sasa zile zinakwanga za uduni, zile wewe ulianza church and then ukapata mafans.
Yeah. Watu wameokoka.
Because hao ndio wana host hizi raya za politics. Because unajua yeye hakuna mtu unaanza tu.
Yeah.
Kama church yako wagenaja. Unaita tu hizo raya. Au waga hivyo, but Catholic ikianza kubonga, jua kameanza kunuka.
Ameanza kunuka.
Because hao wako na mabranches kibao. Mimi katoto misa nawasikiza kabisa. Mi nawasikiza kabisa.
Yeah.
Sisi tuko behind hao kabisa.
Ulikuwa unaniambia nani? Ndingi alikuwa amechachishia Moi mbaya.
Hey, alikuwa aitwa Mwana Nzeki.
Ndingi Mwana Nzeki.
Alikuwa anaambia Moi, hautatumia makanisa. Alikuwa anazusha, alikuwaga All Saints Cathedral. Yaani kila Sunday.
Ah, ni hiyo ni Holy Family Basilica.
Holy Family, Holy Family Basilica.
Yeah.
Yeah.
All Saints ni ingine ya nini?
Hii ni Anglican.
Anglican. Sasa yeye alikuwaga Holy Family. Alikuwaga kwa nini unakumbuka hiyo raya? Alikuwa karibu kila Sunday alikuwa anaongea. Siasa mbaya. I think the only reason Moi hakum nini ni because yeye alikuwa anakuja akiwa full, amevaa full mpaka marozari, so mkimpiga mpaka mtahave kuzikata.
Yeah. Oh, hiyo ndio ilikuwa ujanja.
Alikuwa anavaa mpaka ile ya kichwa.
Yeah.
Because I remember alikuwa na CV mpaka alikuwa ameitwa, kuna time alikuwa ameitwa kwenda kuchagua pop. Waga, mnaenda.
Oh, really?
Hiyo raia ilikuwa inachagua pop, unasema nini hicho?
Yeye alikuwa tu archbishop.
Alikuwa bishop.
Cardinals ndio huenda.
Ndio uendaga.
Ukiwa cardinal unaweza kuwa pope.
No.
Basi alikuwa ameendaga nini Rome?
Hiyo. Mtoto misa yako ulisomea. Yes, anaweza enda cause he was the head of church, but he wasn't.
Si tuliona ameenda huko.
Kumekuwa na cardinals wawili tu.
Otunga?
Maurice alikuwa anaitwa Maurice, Maurice Otunga na
Maurice Otunga.
Tunga,
sasa huyu mwenye alikuwa before, Njue. Hata huyu mwenye ako hapa sahii ni archbishop, yes, but si cardinal.
Oh, Njue. Oh, because mi nakumbuka hiyo time ya
Oh.
But ye kuishia anaweza ishia maybe kuview, but kwa nini kucast ballot?
Pop alikuwa hapo mzee, tulimuona kwa Holy Family ile inakuwaga ya Rome.
Rome.
Mtu wangu amewakilisha, anaombea Moi.
Moi must go.
Ai, ai, ai. Kama kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ana stand strong ni huo buda.
Yeah.
Ni huo buda, because hiyo time manzee, Moi alikuwa ameamua mbaya mbaya. Kwanza vile ilikuja multi-party from around 92.
Yeah.
Alikuwa anaona hizo raya za church war. But mi wamenifurahisha sana. Mi nimefurahi.
Kumekuwa na hiyo spirit like
Yeah, hopefully itakuwa ni because me I feel like tuko ile area wase wanafanya vitu saa ile wanaona zinaenda ku affect, when it's not affecting them unaachana nazo. Same thing na wanaitaga middle class.
Yes.
Wakati wametulia until vitu zinaanza kuwatouch. Ndio sasa tunaenda
Saa zile wameona nikaa life yao inakuwa affected.
Yeah. So when everyone comes together, like kila mtu ataona hii shit imekuwa ngumu sana, wacha tu nini, hapo ndio mi nitakubali kweli wameona.
Wacha tuone kama wengine watawajoin. Si ilikuwa Catholic.
Yeah.
Wacha tuone kama wengine watawajoin.
No, yeah.
Because nimekwambia hizi zingine wagawa join.
Methodist unajua inakuanga ni ya wojo. Hao ndio hata disagreement zao hutoa nje kwanza.
Ni wao. Oh.
Hao ndio wanataka waingie. Na ingine ni AI, nini independent.
Methodist ni ya huo mtu wangu. Hiyo ile ya Wasapere.
Hiyo Holy Spirit akikataa kuingia na maombi. Wanakuingia.
Hiyo inakuwa ni more fire.
Kulikuwa kuna si pia SDA kuna time walishikana mashati.
Yeah, jo.
Yeah, hapo hii ya Central, hii sijui Nairobi Central. Kuna time sijui nini ili happen watu wakashikana mashati hapo mbaya sana.
Mi naona hii ingine, hii match ingine you guy. Hii match ingine naona ni machachi jo kwa street.
Yeah.
Zitakuwa kwanza hiyo umesema ya Wasapere. Unajua yenye anasema? Hiyo inakuwaga ma rebel baka cross si kama hizi zingine.
Idi. Idi. Ni tatu.
Cross iko na vile inakuwaga moja, yao iko na zingine mbili jo. Moja and then kuna moja hapa na ingine down. Wanakuwaga na msalaba yao hata ya kubeba. Na kusho, unajua madha ni wa hiyo church kutoka nikiwa around teenager hapo. Kuna time jo nilienda kijiko mpaka Huruma. Juu madha alikuwa na juu walikuwa wamefungua woo na madha ako. Unaona nilipata raha imeshika hiyo msalaba. Unaona msalaba iko na line tatu. Inaona huu mwingine msalaba. Kuna raya jo alitukujia akatuambia church mahali madhako huenda kamenuka vile. Hiyo ndio time niliogopa hiyo church. Naona ni Wasapere tupo, hainaga nini? Hainaga tribe ingine. Ni hata mahubiri nafikiria ni Kisapere, si ndio?
Sijaisikia nini? Sijaisikia preaching ya nini ya Kisape, ya Kizungu. Sijaisikia Almighty God.
Mimi nakwambia jo nilipata raha imeshika msalaba. Niagodhie, niagodhie. So kuna bishop alikuwa anafukuzwa. Walikuwa wanasema hawamdai. Alafu sasa kuna security wing ya church ilikuwa saidi huyo mse anaonwa. Mawochi nani walikuwa saidi yake.
Yeah, huyo mse.
Walionwa wao wakamwacha. Because unajua mawochi hawakuwa Wasapere. Walikuwa Waluhya mtu.
Wanafikiria nini? Unafikiria, unajua sasa ukisikia huko kwa church, unafikiria ni nini? Ni fruits ama ni gifts of the Holy Spirit, eh? Ni discerning. Ni kutoa mapepo. So unaona mtu akishika nini ujui kananuka. Ukiona mtu ameshika msalaba.
Manze, hiyo msalaba yao ni riski mbaya.
So unaweza enda church. Unaweza enda church uokolewe, lakini si ati kuokoka. Ni umeenda like, buda kuja.
Ai, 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 manze.
Like, sijui leo amesoma kitabu gani.
Oh my God. Hiyo church inakuanga na au wakijoin it's over for Ruto. Wanakuwa violent.
Yeah. Au akimarch kwa streets.
Na wale hujifunga nini ya?
Unajua kwanza nini ina nini hiyo msalaba wakitoka nayo kwa streets watoke kama nazo 4 5 hivi. Inakaa Armageddon, you guys. Unajua these are the last days.
These are the last days.
Hiyo msalaba ukave fani mzee.
Ruto, your days are numbered.
Ukave. Alafu unajua inakuwaga imeshapeniwa hivi. Unapata gani vile mbao waga hivi rectangle. Huku.
Mwisho ime
Zote cross zao zote imeshapeniwa hii side na hii side. Na juu pia imeshapeniwa.
Anakaa Crusaders.
Ni serious.
Na sasa hiyo ina symbolize nini? Because hii ingine tunajua symbolic.
Mi nishaiuliza cause actually ndio church ya ocha kwetu.
Sijawahi jua.
Nikauliza alafu mbili ziko hivi, alafu ya tatu ime point down, ime slant.
Imeinama.
Nashangaa like ni sawa, okay, mbili, okay, sawa mbili Okay, to don't know what's happening there.
Yeah.
Hii ingine ni ya nini?
Yeah.
Hii ingine yenye imeslant ikasikia. Sasa hao ndio imepoint sisi washirika.
Yeah.
Ah, hiyo ni mguu.
Niko like, hiyo ni mguu.
Madha alituambia.
Mm.
Eh.
Aliuliza madha.
Huh.
Hii ya juu ni huyu ni mwana wa Mungu.
Eh.
Mm.
Ile kitu ilikuwa imepigiliwa kwa Yesu hapa juu.
Mm. Mm.
And then sasa hii ingine refu sasa ni ya msalaba.
Mm.
Mm.
And then sasa hii imeinama hivi ati wanasema vile Yesu alipigwa spear akadedika ameweka mguu.
Mm.
Haikuwa straight.
Oh! Unajua? Hata ni violence.
Wallahi.
Ile uko like
Uliza mzee mwingine atakushow hivyo.
uko like
Niliambiwa hivyo mimi.
and that's day one. Kama muumini. Uko like nimeona Ruto amenitandika.
Hiyo violence ni no.
Acha ni join kanisa yetu. Alafu na explainiwa like sasa unajua vile alidungwa.
Ah, yes. Dungwa spear and then akabend. Wanasemanga kudedi kama mguu ziko straight kwa cross jo.
Okay.
Alibend and then akadedi.
Hizo raya zitoke kwa streets jo. Like unaona hao, I think yo na nini? Unajua pia Wakorino.
Mm.
Eh?
Yeah, Wakorino.
Eh.
Unajua Wakorino?
Hao ndio nilikuwa nauliza. Eh.
Wakorino ni serious you guy.
Mm?
Sijui kama ushaona Mkorino amejaa.
Mm? Ah,
Agithomo.
Mm.
Eh?
nishaonaga madha fulani alikuwa violent mbaya.
Eh.
Alikuwa ameshikwa na roho lakini yeye alikuwa anasema ni roho.
Mm.
Juu aliona raha ya wo. Aliona raha ya wo. Watu walienda mzee.
Eh.
And then baadaye alikuja akahojiwa akasema ni roho. Roho ilikuwa imemshika. Si unajua wasi ushikwa na roho. Si unajua Korino wambaki kiraya.
Eh.
Lazima a speak in tongues.
Lazima
Hiyo ni yao ni guarantee.
Eh, si tunajua. Mi leo tunajua ni mmoja. Nimesahau jina yake. Alikuwa anaitwa nani?
Mm.
Fuck, nimesahau jina yake.
Mm.
Alikuwa fundi wa viatu.
Mm.
Hiyo place yetu hivi. So alikuwa na kama mwingine si ako na madredi.
Mm.
Then si wamezifungia huko na hiyo kitu wao ifungia.
Mm.
Ile siku ya riot za Sabasaba akachoma bendera ya Kenya.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Alafu newspaper hiyo page ya kwanza yote yeye ndio ametokea hapo hivyo kana anachoma bendera.
Mm.
Msee alienda exile. Msee alienda exile for years.
Alafu ilikuwa ni time ya Moi.
Eh.
Ai, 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 ai.
Alienda exile for years, akarudi kama amenyoa dreadi, yes, Mkorino anymore.
Eh. Eh.
Yeah.
Lakini fuck, kwa nini hatujaifikiria hivi?
Eh.
Because hawa se waka decide. Unajua hizi church funny funny, hizi ma Israel Nineveh
Mm.
Mm.
wakajoin manini maandamano you guys.
Mm. Yeah.
Kwanza hata church ya Pastor Owuor, I don't even know what the fuck.
Wanaweza kuwa ni
Watu wa mkono mandevu sijui zinakaa aje.
Yeah.
Ne?
Ile
Zingine zinasema
Sasa hiyo si
Eh,
pale Moi hapo,
Karawa anaweza changanyikiwa.
Hii ni chant gani?
And then unajua kwanza hiyo area ya kina Mwafi hiyo kuna church inaitwa Lejo.
Eh.
Sijui kama unaijua.
Eh.
Lejo Maria.
Unaimezea?
Mm.
Mm.
Unajua wanakuanga na sword ya mbao? Eh? Unajua hivyo?
Eh.
Waga na sword ya mbao jo.
Eh. Mm.
Na the only reason ni sababu gava haijakubali kuwa na sword ya mabati.
Oh. Eh. Eh.
Oh.
So, nakumbuka nishatolea Mwafi hiyo story.
Mm. Mm.
Kuna time nilitolewa kijiko nikajipata kwa hiyo church. Iko na weapons ndani. Iko na weapons ndani.
Like
Waga wana fight the devil,
Mm.
eh.
si prayers, ni fight.
Eh. Eh.
So anaweza kuja akudunge
Mm.
Eh.
aseme
Ulikuwa you are possessed.
ulikuwa shetani alikuwa ndani yako. Because inakuwaga ni keraya.
Eh. Eh.
Sindwe kuri saitan. And then wanaanza. And then kuna baka ile refu.
Yeah.
Unajua kuna spear, sijui waga anaishikaje.
Mm.
Mm.
Manzee hizi machachi jo zikajoin. Hao wakatokeneza masword jo Kenyatta Avenue.
Zikajoin. Mm-hmm.
Ruto anatoka.
Jeshi la wokovu wanakuwaga.
Jeshi la Wokovu nao waga ni band.
Mm.
Mm.
Au waga ni sana sana yao ni band.
Mm.
Music.
Mm.
Oh, so wanakama wakiplay ma trumpet nini nini.
Wanakuanga nazo.
Zina
Au si kwa yenyu si ni kuimba tu.
Mm.
Mm.
Au haimbaki cha.
Mm.
Mm.
Au ni trumpet. Siku za mwisho unajua wanafuata hiyo sheria.
Mm.
Oh.
Tarumbeta Italy.
Italia.
Mm.
So nafikiri wao ndio wataitwa wapige hizo tarumbeta.
Mm. Hao ndio wanafaa kuwa front lines.
Si ndio?
Like baba.
Right. Raia zingine za misalaba yetu sijui amekaa design gani.
Zinafee eti Yesu amededi hivi, zingine ziko na sword za mbao, zingine wako tu.
Oh. Yeah.
Hiyo story yao ya trumpet waga funny mbaya because hiyo church yao waga music ni a very big thing. Wako na drum zile za ni kama tu band hizi zinakuwaga time ya Jamhuri Day kwa uwanja pale.
Yeah. Ni serious. Tukibonga about tukitoka hapo kuna I think the day we are shooting this. Sijui nani alikuwa a fight on a Friday ama Saturday.
Nani? Mike Tyson.
Mike Tyson.
Mi unajua hiyo kitu sifuatilii 'cause inanibore tu
Ni leo.
Juu iko Netflix.
serious. Iko Netflix.
Iko Netflix by the way.
Oh, hiyo ndio kitu Netflix wanataka kutumia kunini nayo.
Iko leo. Kuna Jake Paul.
A fight na Ryan inaitwa Jake Paul jo.
Weighing ilikuwa jana.
Niona msee alichapwa kibare ingine hapo.
Ni ka acting.
Yeah, ilikuwa acting.
Tyson kwa kupiga kibare unaifeel. Alimwekelea tu.
Meta siwezi taka afanye hivi.
Hiyo raya unajua watu wanasema ni mzee but unajua raya hiyo raya manzee ni raya sio ya kawaida. Anaweza kuwa ni mzee but wa.
As in, ulicheki pia nini? Hizo ni akijipresent kwa media, akiflex. Kuna ile wacha hiyo ya kupima na nini.
Hiyo waga ni weight.
Kuna nye sasa alitokea alafu ni wait.
Waga unapewa.
Alafu kashika these nuts.
Oh.
Unaona
Aliguza mali. Sasa unajua hiyo weight lazima ukuwe umetoa nguo.
Mza makede.
So
Lazima ukuwe.
Alitokea na kangodha jo.
Hiyo tu peke yake ndio kitu waga lazima uvae. Lakini unafaa kuwa ndethe ukipima weight.
Oh, kipimo weight.
Unajua
Nakuanga teringing.
inafaa kuwa ndethe mtu wangu because unajua boxing ukipitata
Oh, no wonder cause sijaona na trouser.
na nusu kilo unaweza kuwa disqualified. Unajua lazima mkuwe the same.
Ndio ikuwe fair.
Ndio kuwe fair. Unaweza pata raya.
Lakini mko fair lakini ako na ngumi ingine si.
Yeah. Mike Tyson.
Cause unaona hata vile alikuwa na nini, vile alikuwa na, of course maybe it was ku hype.
Mike Tyson. Ai.
But sijui amejam. Hiyo raia ilikam ku make faces, although that thing is annoying. Mi kuna vitu zilikuwa designed just to spark war. Kama kufanywa hivi kwa uso. Ushaipointiwa hivi?
Yeah.
Eh,
Hiyo nayo inakuwaga ni madharau.
Inakuwanga serious hiyo. Eh?
Mtu akifanya hivyo inafaa tu muone wote papo hapo.
I think kuna kitu nakuanga tu na si ati si painful.
Alafu si painful but you ina feeling yake.
Si painful.
You feel vifani kwa mwili. Sijui kama una you feel tu vifani.
Hata nimejifanya hivi nikaanza kujam like jamisha like who's there?
Kupointiwa umedharauliwa. Ni madharau, ni madharau. Madharau.
Madharau. Like of course hii ilispark hiyo nini, but saa mi niko nasema Rapture nilikuwa niambia zile do Jake Paul.
Yeah.
Jake Paul anaenda ku receive.
Anapatiwa ka 40 million.
Win or lose.
40 win or lose. Of course ata lose. Tyson manze, kuna wase wanasema Tyson ni mzee because ako 58 sahii.
I'm sure.
Hiyo ikipigana atakuwa 58. But Tyson manze vile nilikuwa naona ananyorosha raya. Ai hapana jo. Alafu bado ni mbigi. Bado ni ame maintain hiyo body yake.
But huo mzee mwingine ni myang sana.
Ako fit, huh?
Huo mzee mwingine ni myang.
Ako 28, ako 29 I think 28.
Sioni.
Eh?
Acha tu, but saa mi sina Netflix. Siku hizi wame crack ile nini ya kushare passwords kabisa to the fullest yani.
Jo, mi nilikuwa natumia account ya Sis.
Saizi same here.
Sis alikuwa anatumia job.
Oh, wame crack.
Hiyo siku hizi hauwezi tumia.
Sasa hiyo country.
It seems like you're not in the same household. Unapata
Ulikuwa like hawezi.
Oh.
Hawezi.
saizi hamwezi share passwords.
Na mimi nilikuwa naiwatch. Nimeshare na raya fulani. Hata juzi nilikuwa na watch.
I think sasa hiyo raya iko maybe kwanza ika notice mko nini two different countries.
Two different countries? Itakuwa ngumu sana.
Nikwambia like one is watching from Kajitombe.
I think ni sababu tuko karibu sana na yeye. Neighborhood ni.
Mko same neighbor. Hizi zingine it seems like you're not in the same household. Would you like to join?
Would you like
Ukisema yes, sasa inatuma code kwa yule.
code kwa
So kaa hayuko home, hata kuwekea hiyo code.
Yeah. Mi sasa sikuwa nataka kumezeshea nini job place Caesar alikuwa. Sasa sikuwa nataka kumezeshea. Juu sana ningesema would you like jo. Ko like ai.
Who are these?
Mm.
You know,
Yeah.
Mm.
na ashatoka.
Yeah.
Who are these? Yeah. Like for me, 40 million. Ukigo back kwa hii boxing. 40 million. 40 million.
Dollars.
40 million.
Mm.
40 million afanya Tyson hivi.
Taiso hata sijui analipa. Taiso.
You should know people. Namchuna mapua. Hey, 40 million.
Eh. Mm.
Mm.
I don't know. Like enyewe kunajua kuna time nini mashida zinakuandama.
Mm.
Uko like ni kama uko una spa, uko boxing ring na life jo.
Mm.
Guy, sijui kama ushaichapana na msee amejaa na ana nguvu.
Mm.
Lakini unacheki tu ile
Ile hasira ako nayo.
Mm.
unacheki this is devil sent. Huyu msee ni devil sent, hizi ni mapepo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Like unaona tu acha muondokee jo.
Mm.
Yeah. So nyie mnaona kabisa.
Mimi nikaeka kwa ring na Tyson.
Mm.
40 million.
Yeah.
Mm.
Ai, nampatia.
Unamtandika.
Ni life threatening.
Mm.
Injuries.
Sijui kama msee ashai kutupia
Eh.
Oh my God.
ngumi
Mm.
ikakuhata
Mm.
Ukasikia vile ime
but ukaiteka warning ukaenda naweza fanya
Ay, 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 ay. Oh my God.
Tyson anaweza ona kanini kagoroki.
Eh. Ai, ai, ai. Ah, Tyson si mtu wa kufanyia hivyo, atakuua mzee.
Ai, guy, unacheza.
Atakuua. Eh?
Me maybe I'm wrong.
Eh. Mm.
Nitangoja mpaka kesho nikuwe corrected, but I don't think ako in a position ku, unless ikuwe ni kitu wana
Mm. Mm. Inakaa exhibition.
inakuwa inakuwa doctored in a way for him to win so that maybe there's a rematch.
Inakaa exhibition match. Mm.
Maybe it's for the streams na.
But I don't think 58 unaweza chapa mse yako tu. Huyu mse mwingine ni box ama ni wale watu wase wa YouTube wale eh,
Ah, huo msee mwingine ni YouTube. Eh, alianza na YouTube. Mm. So si ati ni boxer boxer, but alianza na hizo vitu zake kwa YouTube and then akaanza kuingia ring.
ni mtu tu.
So yeye pia ni influencer. Ni kama ka boxing influencer.
Ah.
So that's why wase wanasema ni exhibition.
Mm.
Mm.
No, na wasapere hajaingia box. Mimi hushangaa.
Mm. Mm.
Mm. Yeah, zi.
'Cause kitu yote inaleta cheddar.
Mm.
Eh.
I think unajua huwezi enjoy do kuwa retarded.
Mm.
Eh.
Kama umepatiwa blow ya kichwa. Au nangai atihega we ketwengere.
Eh.
Konambia si ndio tulikuwa kwanza kushinda marathon.
Ah, Wasapere
Raia sijui.
Mm.
ndio walikuwa wa kwanza kushinda marathon Kenya.
Mm.
Wakeihori.
Kuihoria.
Wakeihori ameihoria mbaya.
Kujijaza.
Hiyo ni when?
Eh?
Ni kitambo sana.
Kitambo anakuwaga kababi mpaka akona Lions ameshuka kiraya.
Oh. Eh.
Hatakagia confuse na mkale. Na always akiojiwa lazima atoe hiyo fact.
Eh. Eh.
Nilikuwa wa kwanza shida marathon.
Eh.
Naona siku hizi mnaogea ogea Kipchoge. Kipchoge ni nani?
Eh.
Oh.
Kipchoge ni nani? Waga amejiheshimu.
Oh, okay.
Waga amejiheshimu sana. Itoka Wakeihori ama ni nani?
Mm.
Nilimuonaga kitambo sana. Mimi hata sikuwa najua. CV yake ameshinda marathon wa kwanza. Mm.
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 Yeah. Hiyo raya ilijijaza jo.
Mm.
'Cause every opportunity apananga tu nini hapo.
Mm.
Mm.
Asha try ka sport fulani. Asha try.
Mm.
Mm.
Hata nini safari whatever, si ni Patrick Jiro.
Oh, Jero.
Patrick Jiro.
Patrick Jiro. Yeah, like
Huyo mzee, nakumbuka home alikuwa ganikaa, alikuwa hero.
Eh. Alikuwa anatokea kwenu?
As in, alikuwa anaheshimika hivyo mtaani. 'Cause Mbuyu alikuwa ni mtu wa Mandai kitambo.
Mm.
So Patrick Jero alikuwa.
Mi nilikuwa, unajua nilikuwa naenda kumcheki.
Na Wahindi wengine hapo.
Mi ni kichochwa 'cause mother akitaka niende kwa shop haraka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa niambie kuja ende ai Patrick Njiro we toka kwa gate.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anachocheka jo.
Eh.
Hata unakutana na beshte yako naambia bana nitakusalimia nikirudi.
Ah. Eh.
Makona tu.
Eh.
Mm.
Alikuwa dere mkali, alikuwa anatoka number 3. I think kuna siku alitoka number 1, siko sure.
Mm.
Eh. But namba yake ilikuwa usually number 3. Mm. Gari yake tulikuwa tunaijua ilikuwa ya blue na ilikuwa Subaru.
Subaru, eh.
Mm. Tulikuwa tunaenda Thika Road.
Mm.
Na hiyo time ukitaka kuona hizo stuff ulikuwa unaenda Thika, unakaa unangojea.
Sasa yuko Murang'a.
Kana pita kamoja. Vuu. So ile gari yote tu yenye itapita.
Eh.
Unasikia ndio Patrick Njiru, ndio Patrick Njiru.
Ay, ay, ay,
Kata si yeye. Juu sisi tulikuwa tunajua tu yeye na huo Makonnen.
Eh. Eh, Mako, eh.
Oh, Makonnen.
Eh.
Huyo na Makonnen ndio tulikuwa tunajua. Mm.
Ah, sasa kuna nini tukibonga about cash, eh?
Mm.
Kuna msee alikuwa ametutag Twitter akasema maybe tunaweza ongelea hii story nini weekend update.
Mm.
Mm.
Ni Mark G. Mark G alikuwa anahoji raya fulani walikuwa I think they are friends na Kama I don't know if they used to work together, cause ni zile snippets wamecut, so nilipitia juujuu.
Mm. Mm.
Walikuwa ni mabest na Elon Musk. Sijui kama bado alisema bado nani mtumia do, sijui kama alisema is sarcastic ama whatever.
Mm. Oh.
So kuna time alisema there's a time they had so much money hazikuwa suitcase haikuwa inafungika.
Mm.
Kusema like wanasema like Elon akatumia ati if he was supposed to spend whatever he used sijui last month every day, ati anaweza tumia ati 1200, sijui ni 1200 years ama sijui nini amount of money.
Mm. Mm. Mm.
So funny thing, nikikuja
Elon Musk. Mm.
tuko na bonga about kuna nini, nilikuwa nimekalishana na beshte yangu, tulikuwa na bonga about zile kustumble on money.
Mm. Mm.
I don't know how we got to talk about that, but we keep talking about money every time.
Mm.
Unajua like hey, nikapata do fulani, oh.
Mm.
So nikaacha pia story fulani, niliingia kwa mat nikaenda backbench. I think nishaichapa hii story.
Yeah.
Nikakaa hapo nyuma nikacheka chwani up, chini, but I was the first one kuingia hiyo back seat.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
So kuangalia hapo chini nikaona ai, kuna kachwani. Because by the time nakacheki nishapata na passengers wengine washaingia wakakaa next to me.
Mm.
So mati imejaa, tushatoka koja tunaishia.
Mm.
Niko like ai, sasa strategy ya kuchukua hii chwani ilikuwa tagro kwa shida.
Eh.
Yeah.
Shida ilikuwa ina shout. Kaangalia nikajua sasa hii nitaenda ni buy, sijui ni mturama nini.
Yeah.
Kitu ya kwanza,
Mm.
all of a sudden nikapata mwasho.
Mm.
Mwasho wa kujitafutia, unajikuna hadi mguu.
Yeah.
Kainama kachukua,
Ukaichukua.
Mm.
Yeah.
si nakarudisha kwa shati.
Mm.
Nika notice chwani nilikuwa nayo kwa hii mfuko ya shati haiko. Kumbe nilikuwa najibia. My first time trying to do a heist, nilijibia.
Ay, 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 ay.
Sa Concordia akasema
Eh.
kuna raya fulani, kuna msee fulani alikuwa na store.
Eh.
I don't know what he was selling. Sijui kama ni warehouse, nini ni sijui kama ni naitwaje, hii place ya vitu hardware.
Mm.
Umse akaeka do.
Mm.
Unajua sometimes maybe they get deposits. Ilikuwa time ya cash, alikuwa na get deposits.
Yeah. Mm.
Maybe za msee anataka something whatever. So aka get some stash of cash, kazieka kwa bahasha, then akaificha place.
Yeah. Eh.
But he was so sure hakuna msee aliacha kwa hiyo duka yake. I don't know kama ni hardware ama ni duka.
Eh. Eh.
So following day haoni do.
Eh.
Anashangaa hakuna breaking, hakuna nini, all locks nini.
Eh. Eh.
Shanga hiyo tu imeenda wapi? Walitafuta. Hiyo tu ilikuwa inatafutwa every day.
Mm.
Ukifungua tu shop, mnatafuta pesa yake. Anaambia nani? Musyoka, sijui nani, nani, nani.
Mm.
Like ona move vitu nini.
Eh.
Baadaye waliget.
Mm.
So like after, yeah, like around 6 months hivi.
Mm.
Mm.
So I think what happened, kulikuwa na panya.
Mm.
Panya ikaingia kwa shop.
Yeah.
Ika move whatever because it thought ni food.
Yeah. Ni food.
So ikaenda ikachew just nini, ilienda ikachew the envelope
The envelope, huh?
Mm.
huko mwisho mwisho, alafu ikachoka.
Yeah.
Iliona maybe this die test grade, yes, some bullshit.
Some bullshit. Yeah. Yeah. Yeah.
Mm.
Ikaachana nayo, but ili move kapeleka place ingine.
Yeah.
So kuna time walikuwa wafanya, walidecide kudo unini, some renovations.
Yeah.
Fundi fulani akacheki to, akacheki envelope, akapelekea mdosi.
Yeah.
Akamwambia ni aje, hii ni ile pesa mlikuwa mnatafuta.
Mm.
I think maybe he was a good boss, so maybe people stuck around.
Yeah.
Na pia kuna wale employees who feel ile place wanawak ni kama nyumbani, so they never move.
Yeah.
Ambia, hey, ni ako like, hebu count. Aka count, kapata 150K,
Mm.
Mm.
Damn.
150 Gs.
Mm.
Msee alichukua nini, chwani.
Mm-hmm.
Tumeka umepata ni ngapi?
Mm.
150. Akampatia msee chwani.
Mm.
50 bob.
Akamwambia no, 50,000.
50,000.
Eh.
Oh, okay.
Akamwambia hebu shika hii,
Mm.
Eh.
this is your last salary.
Eh.
Ulikuja Nairobi kutafuta pesa unapata.
Hataki mentality kama hiyo
Kwa duka yake.
Kwa duka yake.
Oh shit.
This is your last salary. Fagia kwako.
Oh shit.
Haya
Yeah.
That's some bullshit.
Some bullshit.
Because okay, anyway, maybe yeah, people have different ways of thinking.
But yeah. But I've stumbled on money. Hata nilikuwa na travel nini? Sijui nilikuwa naenda wapi. Sikuwa ni Costa ama ni wapi back in the days.
Yeah.
Like 10 years back hivi.
Yeah.
So kwa ukicheck kuna hii nini like whatever they cover zenye wame nini lining ya gari but imechomoka chomoka. So place nakaa naona shanga hizi magari hata gari mzuri. Ilikuwa basi ya Coast. Gari mzuri lakini huku nini washaanza kufix na makaratasi. So tumeishia ni boring. Unajua sasa hiyo trip. Unajua trip ya Coast inakuwa one of the most boring whatever.
Yeah.
Like you're walking, it's ni shrub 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 mazeras. Fika Coast. Fika Mtito niko like kila mtu asha doze. But mi sidozingi cause I don't trust the driver. Mizi ma long distance. Ulikuwa na chongo wa mava ati sijui ame trust nini za Kenya.
I trust mabasi.
Mi nilipata opportunity ya kufly sawa, but mimi corners sijui hizi ma hey.
Wewe ndio unasaidia.
So most of the times patangi mi niko na break zangu.
Kupatiana balance.
Niko like
Ukiona ina lean sana hii side, wewe una lean hiyo side ingine kuibalance.
Najaribu kuvuta hii side. Nika decide sasa unajua unajipata ukifanya tu vitu tu kukill boredom. Hata I don't think hata nilikuwa na nini, nilikuwa na katululu hata ungesikiza ngoma. Kaona but hizi ma nini Yeah, hii brown nishaiona mahali.
Karatasi.
Nikaanza kupay close attention. So kufanya hivi na feel hii ni do. So kuvuta kaangalia kwanza huyu msee, you still sleeping? Kachukua nikaona okay, poa poa. Okay. Kaeka kwa mfuko. Sijui nilifeel ni kama tumetoka Nairobi tena. Hatufiki. Hatufiki. Sasa hii naambia karibu niambie dere step back. Hata wako Kanyaga.
Kanyaga. Kanyaga mafuta.
Kashuka sijui nilienda restroom za peti. Kaingia kwa mfuko. Na feel ni dojo. Unajua ushaipata do anawea mpaka una get erection. I think shida nini shida zikiisha. Baki mwili inakumbukanga like you need to do something.
Yeah. Na ilikuwa do ngapi?
Yangu. Ka count 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa 9 G's.
9 G's.
Kwa 9 G's.
Zimesokotwa tu.
Yeah, ilikuwa 9 G's.
Nice.
Oh.
Kwa 9 G's. Sasa huyu msee nilikuwa napitia hiyo story kwa like kwa nini? Hiyo pesa imetukanwa. Niko like ai. Sasa unaulizia nani? Unajua kuna place unaweza get unaulizia nani? Sijui kama zakusha
Mimi nilikuwa hii story mimi ogopa kuipatiana cause inaweza nirudia. But so ile place nilikuwa stay pale hivyo karibu na Serena. Ilikuwa ni hao ya mother. So mother alikuwa vile alitoka, the idea was ni aende arudi. Alafu so anani mse wa kukeep kustay kwa hiyo hao ndio kuikeep basically. But miaka vile zilizidi kuenda, nikaona nikaa madhana dalili za kurudi huku hivi. So mi ikaanza kuget expensive. So ile design naanza kuplan vile kuanza kuhama. But sana naanza kupiga mahesabu ya kuhama mazee, so unajua vile mavitu zimeaccumulate over years kwa hao, lazima uanze sasa kuplan vile utahama na hizi vitu zote. But first lazima cleaning. So nilianza kuclean clean bookshelf nini nini. Kafika mpaka kwa naitwaje hizi ma wardrobe. Huko hiyo ya juu kabisa pia ilikuwa na mavitabu. Kaanza kutoa hizo mavitabu. Kapata ka compartment kengine hapo hivo. Pia kamechapwa na dust. But nika new. Kufungua hivi kacheki $100 juu.
Nyanyua tena hivi kuhesabu, napata ziko hapo kaa 7
Mm.
Mm.
of them, brand new.
Mm. Yeah.
Mm.
'Cause mother mali alikuwa na work alikuwa analipaga in dollars.
In dollars, yeah.
But kuna time pia mother alikuwa ana borrow do kutoka kwa wasee,
Mm.
alafu anawalipa baadaye. Sasa mi ikaanza kuniingia kwa kichwa, maybe kuna mtu alimlipa but akamlipa na dola feki.
Mm.
Mm.
So mother akadecide tu kuziweka hapo, because this is like, I think this is pretty much around 10 years
Mm.
Yeah.
zimepita hizo vitu zikiwa tu hapo hivyo bila mtu kuziguza, 'cause vile alienda sikuziguza till hiyo time.
Mm.
So nikaanza kushikwa na wasiwasi, ile design ya naweza chukua hizi burungo niende nazo bank, wapate ni fake, mi niwekwe
Mm.
Mm.
ndani, 'cause
Ufungwe na dollars.
Money laundering.
You guys.
money laundering nini, hizo maupuzi zote.
Yeah.
So nikapiga hesabu, nikasema, "Okay, fine, acha nichukue moja."
Mm.
Kachukua moja hapo tu across. Unajua kwamba hapo across kuna kuwaga na hiyo bank,
Mm, yeah.
Mm.
ilichange siku hizi inajiita NCBA,
Mm.
Yeah.
but ilikuwa ni NCB or something like that.
Mm.
Mm.
Kaishi hapo across, kaenda kwa huyo teller, nikamwambia niaje, kuna mtu nilimfanyia job
Mm. Mm.
Mm.
akanilipa in dollars, but siko sure how to tell if it's real ama fake.
Mm.
Yeah.
Since nyie mko na machine, so unaweza nichekia?
Mm. Mm.
Mm.
Ah, mother huyo demo akanichekia, akaniambia iko sawa.
Mm. Mm.
Mm.
It's an old note,
Mm.
Mm.
like ni note za kitambo sana, but bado iko sawa.
Mm. Mm.
Akaniambia, "Would you like to convert it to Kenyan?"
Mm.
Kamuuliza, "Rate zenyu ni ngapi?" Akaniambia 103. Kamshozi, wacha tu nirudi naye, 'cause mi
Mm. Mm.
Ushakuwa trader sasa.
sahii nishakuwa trader.
Sasa unangoja the tide.
Foreign exchange.
'Cause hey, najuaga at all times wase wa bank waga wananyorosha wase,
Mm.
Mm.
bank waga zinanyorosha watu mbaya.
Mm.
Mm. Ikuja kwa forex.
Mm.
Oh.
Sa mi nilijua kuna kuwaga na black market.
Mm.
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 Ushakuwa expert sasa.
Saa nishakuwa expert.
Mm.
Saa since nishajua hizi si fake, mi niko sawa.
Eh. Mm.
Mm.
So chuna moja, kaenda nayo forex tao 111.
Mm. Mm.
Nacheki tayari hapo hivo
Eh.
Mm.
kuna ka shilingi 8 on top.
Eh. Mm.
Mm.
So kachapa hiyo moja 111.
Mm.
Hiyo time maze nilikuwa na madeni, nilikuwa paka hata na arrears za rent na
Mm.
Mm.
sikufikiria hata kulipa hizo.
Ukipata gado, ai, ai, ai.
Ufikiriagi hizo vitu.
Eh, wanze unaanzaga tu straight kwa luxury.
Umeanza tu luxury mazee.
Mm.
Hiyo ndio time I think hiyo time nilibuy mics.
Mm.
Mm. Ai, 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 ai.
Hiyo ndio time unabuy ma mics.
Manze.
Ulianza kusupport your hobbies.
Mm. Eh?
I think my first, what do you call it, like
Your first ni 10 ama?
inaitwa Amazon Fire Stick.
Mm.
Mm. Hizo nini?
Amazon Fire Stick nika Apple TV but ya Google.
Mm.
Oh.
Mm.
Vitu kaa hizo zote ilikuwa hiyo time.
Mm.
Mm.
So hiyo kitambo.
Mm.
Yeah. Mm.
But niangukia kado, but
Oh.
Mm.
saa ile kuchuna chuna moja moja,
Mm.
Mm.
before you know it mazee unachuna ya mwisho.
Kuna kuanga na hiyo fear, sijui ni kwa nini.
Ai. Eh?
Kuna kuanga na hiyo fear like umetoka you're in nini poverty, unaiambia ba mpaka unajishuku.
Mm.
Heart start racing. Uko like
Mazee, 700, 7, 700 was good.
Mm. Ah, ukiokota do. Ukiokota do manzee inakwanga serious.
Rapture ushai stumble upon.
Nishaiokota. Nishai stumble ni hii story nimesema hapa kwa iko nini mara kadhaa.
Kuwa honest.
Hii nilistumble ile time nilikuwa Toto Misa.
Mm.
Toto Misa Catholic. St. Teresa's Catholic Church in Eastleigh. Wale watu wanaenda kwa hiyo church wanajua kuna sanamu fulani iko somewhere ya Maria.
Mm. Mm.
Church iko hapa and then sanamu lazima utembee kidogo. Alafu hiyo sanamu iko juu.
Mm.
Haiko chini, ili designiwa ikiwa juu, yani ilikuwa imetengenezwa vipoa.
Mm.
So hiyo sanamu pale juu iko na ka, sijui kama bado iko na ka fence, but hiyo time ilikuwa imefensiwa vizuri. Sasa ni kama iko na kamlango kadogo.
Mm.
Unajua ile fence huwaga inatoshana na hii kiti. Kale unakujaga tu unafungua, unaingia sasa ndio ukiwa pale una pray.
Yeah.
Mm.
So pale hivi down Si akuja si kwa simiti, ilikuwa ni wameweka design ya mamawe.
Mm.
Mawe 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 mawe, si zile zimekorogewa, ni mawe tu wamemwaga.
Mm.
So mi ndo nilikuwa napanguzaga hiyo sanamu jo.
Mm.
Nilikuwa ndaga tu hapo naipanguza juu ilikuwa white.
Mm.
Maria umejaa neema, Bwana yu nawe. Naomba. Nilikuwa tunaambiwa lazima useme hiyo ni Salamu Maria.
Eh.
Unajua Salamu Maria ni one of the most important prayers kwa Catholic people.
Eh. Eh.
Mtu wangu. So siku moja pale kwa mawe, nikaona kuna ka blue.
Mm. Mm.
Kumbuka ile noti ya blue kitambo ilikuwa big inatosha.
Yeah. 20 bob. Ilikuwa ni msee ame nini? Ama ni Kipchoge Keino? Ama blue ilikuwa nini?
Sikumbukagi hata ilikuwa ni sikumbukagi hata ilikuwa nani, nilikuwa nakumbuka tu hiyo color and then hiyo noti yenyewe ilikuwa kubwa sana.
20 bob ilikuwa. Yeah.
Mm.
So nikaona rangi ya blue. Kuna kuangalia mtu wangu, nikainua mawe.
Mm.
Nikaona ziko tatu jo, 60 shillings. Nilikuwa sijaguza pesa kama hiyo in my life.
Mm.
Mtu wangu, zilikuwa mbao tatu jo.
Yeah.
Eh.
Usisahau hiyo ilikuwa ni like third, because kulikuwa na noti ya 10 bob na ya 5 bob.
Mm.
So hii mbao ilikuwa like jackpot.
Ulikuwa nani yeye ametupa mbao?
Ai, ai, ai. Mtu wangu, kwanza niliangalia tu Maria. Nikamwambia Maria nisamehe. Hii siwachi, unaona?
Eh. Eh.
So nikazichukua nikaenda nazo.
Mm.
Kitu sikuwa nimemezea, kuna dem mother Muethiopia.
Mm. Mm.
Waethiopia wana believe sana na Catholic.
Mm.
Yeah.
Alikuwa na come anazisetia hapo for blessings.
Ah.
So nikakuja hiyo sato ingine tulikuwa tunaosha church sato.
Mhm.
Nikapata mbao ingine mtu wangu. Sasa nikajua that's it.
Eh.
Nilikuwa nakujaga sana chill tu hapo. Sioshi church.
Unaosha Maria.
After Sunday mbili akamezea kuna mtu anazichukua.
Eh.
Sikupataga kitu. But hizo ndo nilipataga mingi zaidi because hiyo time nilikuwa mtoi, nilikuwa kutoka 11 years.
Eh. Eh.
Na nilikuwa sijaishi kagado kama hiyo. Juu nakumbuka mother, unajua tu slum women. So unaelewa tu.
Yeah, yeah.
Mother alibaki amechukua hiyo do. Lakini nilikuwa nishatumia mbao.
Oh, okay.
Nilikuwa nishatumia mbao. Because Bop ilikuwanga unakula.
Yeah.
Because kitu kaa ko ilikuwa ni penny. So nikiwa na Bop niko na ko 10. Unajua ko?
Yeah, ko zile twa green.
And then ikatoka hapo ikakuja hapo ikakuja Sumni.
Kulikuwa na switi mbili.
And then I think Bop.
Mm.
So nilikuwa hiyo mbao nilikulanga mako mpaka nikakuwa green, green kwa hey, mpaka mother ako, hey, unatoa wapi pesa?
Kulikuwa na
Yeah.
So mother akapataga nilikuwa nimeficha kwa mattress.
Mm.
Mother akaipata. Nilikuwa nimetumia kambao akapata mbao mbili, alikuwa afikiria nimeiba hiyo. Karibu nionwe wo. Unajua kitambo nikiwa mtoi mother akipata doa alikuwa ana suspect tu umesanya.
Yeah. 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 Yeah.
So kabla nionwe wo nikabidi nitoe story yote, nikasema mimi hata ukitaka nikupeleke, nimekuwa nikipanguza hiyo sanamu ya Maria.
Mm.
Because mimi nilikuwa sai kuosha church, sababu ilikuwa mnaosha church and then mnapanguza hiyo altar boy, hizo ndo kazi zao.
Oh. Mm. Mm.
Lazima mpanguze hizo sanamu zote juu Catholic iko na sanamu mingi.
Na ma window.
Na mawindo na kila kitu.
Mm.
So mimi nikaambia mother John, Maria amenihurumia.
Oh.
Nimekuwa nikipata kambao.
Oh.
Kumbe Odema alikuwa anaekaga mbao after kitu ka 2 weeks anaeka mbao ingine. Ana pray.
Mm.
Iza jo.
So lakini nilienjoy hiyo mbao.
Yeah.
Hiyo naye nilienjoy. Hiyo
Lakini hiyo yako hata siku stumble. That's left.
Hiyo ni kustumble mtu wangu.
Hiyo ni
Juu nilianza kujiuliza nani alikuwa anaosha hapa hiyo miaka yote?
ati I'm stumble on money more than one occasion. Like
Yeah, repeated. Hiyo ni repeated offense.
sikuwa najua Maria nisamehe siku ya kwanza.
Nilikuwa
Maria nisamehe siku ya pili, ya tatu.
Ya pili. Ya siku ya tatu anakuambia azizi.
Nilipataga tu sato mbili kutoka hapo sikuwaja pata tena.
Mm.
Sikuwaja sasa kutoka hiyo time my favorite prayer ikakuwa ni hiyo nini? Maria umejaa neema. Juu niliona ni kama hiyo ndio prayer God tu God.
Yeah, by the way, kama ungekuwa umesema before uingie, usikii ungeamini hiyo ndio Eh.
Hiyo prayer hiyo.
Eh, ungebelieve tu hiyo prayer ndio imeleta hiyo do.
Yeah, hiyo brand.
Na ungeendelea. Alafu tuseme huyo dem aendelee tu kuziweka. Upate maybe ni wale watu ye uweka tu, I expected kuja kuiget. Ye anajua tu ameget batch fulani, so out of that batch ametoa moja ndio ameweka pale, uiombee ndio ibariki hizi batch zingine.
But macoins zilikuwaga.
Maybe hata udem alikuwa anashangaa kwa nini.
But macoins nayo zilikuwaga. Kwa hiyo sanamu kulikuwaga na macoins, ulikuwa unapata mapeni. Kuna watu wengi sana kwa Katho waga wanaweka kwa hizo sanamu hizo sana sana za
Wanarusha hiyo. Oh.
Oh.
Maria. Za Maria wana believe sana in Mary.
Oh.
Na sio madamu alikuwa anashangaa kwa nini nimefuatwa na mablanda mob hivi.
Alikuwa analea a certain family in the slum.
Kama and
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.